Ilikuwa nyingi, unajua ile nilijua kwamba hivi mwanzo niliona hii timu yetu Tanzania Taifa Stars ni bora kuliko Madagascar. Then tukaanza ku relax, relax, wakarudisha mbili, nikasema ole wangu, ole wangu tena. Yani tunaongoza tena, tunarudi kama ilivyotokea kwenye AFCON na Kenya, tunaongoza hata Uingereza kwenye fainali tunaongoza dakika ya mwanzo, then tunafungwa. Unaona, mimi sipendi, mimi sio kijana tena, nina kitambi, napata pressure. Unaona, sasa mimi nilichokuwa naangalia ni coach ana kitu gani kipya. Maanake alikuwa coach wetu wa zamani, sasa amekuja na kitu gani kipya? Na kweli alivyoongea nao, sijui ameongea nini, lakini wamekuja, wametoka, wanashambulia mpaka za mwisho. Mimi nilichopenda, lazima kocha amesema, nyie mkifunga goli endelea kushambulia, alafu ingekuwa 4-4-2, 5-2. Yani nimeridhika sana sana sana, hata Manula mwanzo, yani mimi naona Manula kama ukuta, lakini hii alivyofunga ile free kick ya kirahisi hivi, nilikuwa naogopa labda jezi yake inamfananisha kama ya mtu anaitengeneza barabara Kitonga, lakini ndio hivi kipindi cha pili kapati ile kudake kama nyani tena kama tunavyojua. Alafu Samatta kajitahidi sana, captain mzuri sana. Unajua Samatta anachofanya anavuta watu, yani watu wanamuogopa, anavuta watu wawili watatu, wanajaribu kumuumiza, anaachia nafasi. Feitoto, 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 nampenda mwanzo mpaka mwisho. Mimi siangalie matokeo, naangalia vitendo, performance. Leo nimeridhika sana.